20 wa bahati nasibu ya Biko Ijue Nguvu ya Buku wa draw ya 13, Amani Kabuku amekabidhiwa fedha zake huku akisema kuwa donge hilo nono litamkomboa kiuchumi licha ya umri mdogo alionao wa miaka 23. Kabuku ambaye amehitimu kidato cha sita mwaka huu amekabidhiwa fedha hizo jijini Dar es Salaam sambamba na kupewa elimu ya matumizi ya fedha ili aweze kubuni miradi itakayoboresha kipato chake na kukuza uchumi. Meneja masoko wa Biko Good Hope Heaven amewasihi Watanzania kutumia fursa ya uwapo wa bahati nasibu hiyo ya Biko kujaribu bahati zao.
Pesa ambazo nimezipata kutokana na ushauri niliopata hapo wa kifedha kutoka NMB, yani nitazifanyia na nitazitumia katika matumizi ambayo ni sahihi kabisa, ambazo hazitakuwa tena milioni 20, zitakuwa more than 20, kwa sababu kwa ushauri niliopata, ina maana hizi pesa zitaanza kuzalisha pesa nyingine zaidi, kwa sababu amenipa jinsi gani ya kuweza kuzitumia effectively ili ziweze kuzalisha tena.
Ujua nguvu ya buku zaidi, nunua tiketi kwa wingi, jiweke nafasi nzuri ya kuweza kushinda milioni 20 Jumatano hii. Yaani Jumatano yako iwe tamu.
Mtazamaji wa Channel 10, na huo ndio mwisho wa habari za biashara na uchumi, na kurejesha studio namba 1 kwa ajili ya kuendelea na taarifa yetu ya habari. Asante.
Nam ni Beatrice Eric kwa upande wa habari za biashara na uchumi. Punde tuelekea kwenye michezo na burudani. Habari kuu kwa upande wa kimataifa, Golden State Warriors imetoa ubingwa wa ligi kuu ya kikapu nchini Marekani baada ya kuwashinda wapinzani wake timu ya Cleveland Cavaliers kwenye fainali kuu.